Chuo cha Uandishi wa Habari na Utangazaji Dodoma, Dodoma Media College, kinakutangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Machi 2 mwaka huu katika kozi ya Journalism and Mass Communication kwa ngazi ya certificate na diploma. Kwa ngazi ya certificate, mwombaji awe amemaliza kidato cha 4 na awe na angalau D4, na kwa level ya diploma mwombaji anatakiwa awe amemaliza kidato cha 6 na awe na cheti chochote kutoka chuo kilichosajiliwa na NACTE. Vile vile chuo kinatoa kozi fupifupi za TV na radio broadcasting. Pia kinatoa kozi ya TV production, graphic and design, kozi ya UDJ na computer course. Chuo kinapatikana Dodoma, roundabout ya Bahirodi, Dodoma Media College. Media for Development. Piga simu namba.
Leo ni Jumatatu ya tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 2021, siku nyingine tena ambayo nayo furaha kuweza kukaribisha utazama vichwa vya habari vya magazeti ambavyo vimeweza kuandikwa siku ya leo, na hii ni Kibandani ndani ya Uhondo TV. Karibu tukujuze yote ambayo yameweza kuandikwa ndani ya vichwa hivi vya habari vya magazeti ambayo yameweza kuandikwa siku ya leo, tuweze kujua yapi ambayo yanasemwa. Jina langu naitwa Emmanuel Charles, aliyekuwa nyuma ya kamera anaitwa Director Kevin Kimonga, na hii ni Uhondo TV, kipindi hewani ni Kibandani. Nikianza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika Magufuli afafanua vita ya corona, habari katika ukurasa wa pili. Ndege kutumika kuua nzige Longido Simanjiro, habari katika ukurasa wa 4. Wazushi matapeli mitandaoni kukiona, habari hii utaikuta katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Kituo cha mabasi Ubungo kufungwa Alhamis, habari katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Wizara yataja mambo 9 kukabili maambukizi ya corona, habari katika ukurasa wa pili. Wachimbaji wataka mitaji masoko, uwekezaji madini ya viwanda, habari katika ukurasa wa 7 ndani ya gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, limeandika corona ni jaribu litapita, Magufuli asema hivyo. Serikali haijazuia matumizi barakoa, lakini asisitiza tahadhari, kuomba Mungu, kujifukiza, habari katika ukurasa wa 3. Na habari picha inaonyesha Rais Dr. John Magufuli akisalimia waumini wenzake baada ya kushiriki katika ibada ya Dominika ya kwanza ya Kwaresma katika kanisa Katoliki parokia ya Mtakatifu Petro Oysterbay, Dar es Salaam hapo jana. Lakini huyu ndiye mrithi wa Maalim Seif, habari katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Jiji. Dr. Kalemani atoa agizo zito TANESCO, habari katika ukurasa wa 5. Wizara ya Afya yatoa tahadhari ya corona, habari katika ukurasa wa 4. Kocha Ahly aitisha Simba, habari katika ukurasa 20, habari ya michezo hiyo. Biteko afichua siri udhibiti wa madini, habari katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. Gazeti Tanzanite fahari ya Tanzania limeandika JPM asema vaeni barakoa za Wizara ya Afya au za kutengeneza wenyewe, asisitiza kuwa serikali haijazuia watu kuvaa barakoa, awataka Watanzania kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa corona, awahimiza Watanzania kumtanguliza Mungu mbele. Habari katika ukurasa wa 3 na gazeti hili la Tanzanite fahari ya Tanzania. Viongozi wa dini waungana na serikali kuwahimiza Watanzania kumwomba Mungu, kuchukua tahadhari na kuepuka hofu. Habari katika ukurasa wa 6 na gazeti hili la Tanzanite fahari ya Tanzania. Mama Samia kufungua maonesho ya madini da leo, habari ndani ya gazeti hili la Tanzanite fahari ya Tanzania limeweza kuandika undani taarifa hiyo. Naibu waziri wa afya kuingilia kati kucheleweshwa kusajiliwa kwa dawa ya asili ya Kafana 20, habari katika gazeti hili la Tanzanite fahari ya Tanzania. Tatizo sio corona Tanzania, bali ni misimamo yetu kuhusu maslahi ya taifa, habari katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti la Tanzanite fahari ya Tanzania. Gazeti Jamvi la Habari, kazi inaendelea na JPM, tujilinde, asema hivi Magufuli, aeleza msimamo wa taifa katika matumizi ya barakoa na kuwataka Watanzania kutumia zinazotengenezwa nchini. Mataifa mengi yalitumia mbinu za kuvaa barakoa na kujifungia ndani, kwa maana lockdown hazijapata matokeo mazuri. Bado asisitiza wananchi kumtegemea Mungu kwa sala na kufunga, kwa kuwa hata mitume walijaribiwa. Habari katika ukurasa wa 4. Viongozi wa dini waitikia wito wa JPM. Serikali Sweden yaanza kukataa uvaaji barakoa. Habari katika ukurasa wa 4 na gazeti hili Jamvi la Habari. Takwimu hazitatusaidia kulimaliza janga la ukimwi Tanzania. Habari katika ukurasa wa 7 ndani ya gazeti hili Jamvi la Habari imeweza kuandika taarifa hiyo. Gazeti la Mwananchi leo Jumatatu Februari 22 limeandika kumekucha ACT, mchakato kumpata mrithi wa Maalim Seif waanza kupamba moto, Zitto kuongoza jopo la wajumbe 6 wanaopewa nafasi watajwa. Habari hii ndani ya gazeti la Mwananchi. Magufuli afunguka kuhusu barakoa, mshtakiwa aeleza utundu ulivyosababisha kifo cha mpenzi wake. Habari katika ukurasa wa 5 ndani ya gazeti la Mwananchi. Kesi ya kina Zombe Bidco Solara wa mruka zombi utambuzi wa majambazi waliopora, habari katika ukurasa wa 8. Mkutano mkubwa wa uwekezaji sekta ya madini kwanza leo da, habari katika ukurasa wa 6. Jaribio kumpindua Nyerere la kwama, kesi ya uhaini mwaka 1982 yaanza kurindima, habari katika simulizi hiyo meza ipo katika ukurasa 22 ya gazeti hili la Mwananchi, utaweza kuikuta. Kutana na familia ya wasioona inavyopambana maisha bila kujuta, habari katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili la Mwananchi utaweza kukuta undani wa taarifa hiyo. Na hapa kama ambavyo ACT mchakato wa kumpata mrithi wa Maalim Seif, naona Zitto Kabwe, Juma Haj Duni, Joram Bashange, Nasor Mazrui, Ado Shaibu, Omari Saad Shaban, Dorothy Shem, Sem ni viongozi wa chama cha ACT Wazalendo. Nitazame gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika Magufuli, huu ndio ukweli, ataka wananchi wachukue hadhari corona, aonye matumizi ya barakoa kutoka nje. Habari katika ukurasa wa 2. Hivi ndivyo vikwazo vikuu sekta ya maji. Habari katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Serikali kutumia ndege kuua nzige waliovamia nchini. Habari katika ukurasa wa 3. Kulisha mifugo mashamba ya wakulima mahabusu siku 10. Habari katika ukurasa wa 3 la gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mwanafunzi ajinyonga kwa tai akiwa na rozari mkononi. Habari katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii, utaweza kukuta undani wa taarifa hiyo. Gazeti la Champion. Sasa nitazama magazeti ambayo imeweza kuandika habari za michezo pamoja na burudani pekee. Hapa gazeti la Champion leo Jumatatu, michezo na burudani, limeandika kazi imekwisha, amwaga mamilioni Mwarabu afe, lakini wachezaji wa hapa wasema Mwarabu atapigwa nje ndani. Striker tegemeo Al Ahly aumia, Boko yupo fiti, Himidi awapa binu Simba kuiua Al Ahly, rekodi ya Simba ivuruga Al Ahly, Tonombe ashusha pressure Yanga yupo fiti. Hapa ni kikosi cha Simba kama ambavyo kinaonekana ndani ya gazeti la Champion. Namungo ya wachinja wa Angola da Sarpong alicheza mechi 6 mfululizo bila bao. Habari hii ndani ya gazeti la Champion. Bao la Carlinhos la mwokoa Kaze Yanga Sports Club, Kaze yafunguka mazito Yanga. Gazeti la Champion leo Jumatatu, michezo na burudani, imeweza kuandika undani wa taarifa hiyo. Ukurasa wa nyuma ni habari za michezo kimataifa. Kane kufuata Pochettino PSG, Klopp ataka kuzichapa uwanjani. Habari hii ndani ya gazeti la Champion. Gazeti la Mwanaspoti kata kio michezo na burudani leo limeandika mastaa Yanga wamshtua Kaze, Sarpong Chimbi watajwa, Shikalo balaa tupu. Kwa mbinu hizi Simba inatoboa, Gomez kwa surprise Al Ahly, Kerry ampa faili la siri. Ligi ya mabingwa Simba Al Ahly kesho kwa Mkapa, ratiba hiyo. Gazeti hili la Mwanaspoti imeendelea kuandika Barbara ni zaidi ya jembe. Habari hii ndani ya gazeti la Mwanaspoti kata kio michezo na burudani. Sikia hili la Ole kuhusu Haaland, Jogoo waenda kuwika RBA. Habari hii ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti. Ukurasa wa nyuma imeandika 25 mastreka watano moto wasakwa Baka. Habari hii ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti ukurasa wa nyuma kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti la Msimbazi limeandika Toto War, picha la kutisha, Simba ya koki bunduki zake CAF, kikosi cha Iva kuimaliza Al Ahly. Al Ahly Sports Club waingia kwenye 18 za Simba, siri zao zote za naswa, Simba atakiwa bao la mapema. Habari hii ndani ya gazeti la Msimbazi. Lwanga asema hawa Waarabu mbona mapema kabisa, kocha anasa mchongo mzima, apanga vizuri jeshi lake. Kapteni Boko ndani ya nyumba, Gomez yanika kikosi cha mauaji, kuona mechi ni buku tatu tu. Habari hii ndani ya gazeti la Msimbazi leo Jumatatu imeweza kuandika undani wa taarifa hiyo. Chunga sana hawa watu. Hapa ni orodha ya baadhi ya wachezaji wa Al Ahly. Naona kuna Walter Bwalya, Junior Ajay, kocha Pitso, Hamidi Fati, Momagi Kasha ambao ni wachezaji hawa, kina Mahmudi Karaba ni wachezaji wa kikosi cha Al Ahly ambao wanapaswa kuchungwa na kikosi cha Simba hapo kesho. Ukurasa wa nyuma gazeti la Msimbazi limeandika hodi hodi du anaweweseka, vipigo vya zidi kumchanganya Klopp. Ronaldo anataka kusepa zake Juve. Cruz kumbe angetua Liver kama sio Origi. Cavani bado atakiwa Man U. Habari hii ndani ya gazeti la Msimbazi kama ambavyo nimeweza kuandika undani wa taarifa hiyo na taarifa mbalimbali za kimichezo ikiwemo taarifa za michezo katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa leo tumefanikiwa kupitisha kwenye vichwa vya habari vya magazeti ambayo imeweza kuandikwa siku hapa leo. Kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho.
Tukutane tena hapo kesho panapo majaliwa kuweza kutazama atakayokuwa ameandikwa ndani ya vichwa vya habari vya magazeti, na hii ilikuwa ni Kibandani ndani ya Uhondo TV. Unayo nafasi ya kuwa karibu nasi kila siku kwa kusubscribe Uhondo TV, lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare taarifa zetu mbalimbali ambazo zinajiri hapa hapa Uhondo TV. Kwa taarifa zaidi na taarifa mbalimbali, kikubwa tu ni kuhakikisha kwamba unakuwa karibu nasi kupata taarifa zote hizo ambazo hakika hautojutia kuwa karibu nasi. Jina langu naitwa Emmanuel Charles, nyuma kamera anaitwa Director Kevin Kimonga. Kila la heri na Jumatatu njema. Tukutane kwenye vipindi mbalimbali hapa hapa Uhondo TV.
Chuo cha Uandishi wa Habari na Utangazaji Dodoma, Dodoma Media College, kinakutangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Machi 2 mwaka huu katika kozi ya Journalism and Mass Communication kwa ngazi ya certificate na diploma. Kwa ngazi ya certificate, mwombaji awe amemaliza kidato cha 4 na awe na angalau D4, na kwa level ya diploma mwombaji anatakiwa awe amemaliza kidato cha 6 na awe na cheti chochote kutoka chuo kilichosajiliwa na NACTE. Vile vile chuo kinatoa kozi fupifupi za TV na radio broadcasting. Pia kinatoa kozi ya TV production, graphic and design, kozi ya UDJ na computer course. Chuo kinapatikana Dodoma, roundabout ya Bahirodi, Dodoma Media College. Media for Development. Piga simu namba